Hitimisho la kesi ya Feisal Salum na Yanga imeshafikia mwisho, ambapo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji tayari imeshatoa ufafanuzi wake kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga. Kama kuna watu wanasema hiki na kile, hivi na vile, Feisal ni mchezaji wa Yanga mpaka dakika hii kutokana na kile ambacho kimetoa kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Nisome kama ambavyo imeweza kuandika. Wamesema kwamba taarifa, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa upande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini headline imeandikwa hivyo kwamba kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Bado, yani mpaka wanaamua, wamesema bado ni mchezaji wa Yanga. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Ina maana bado haijahitimishwa, bado, ila mpaka sasa kwa mujibu wa mkataba ule wa mwanzo, lakini kwa hoja ambazo wao waliziweka mezani bado hawajazitoa. Pengine kuna wengine inawezekana kukawa na mvutano wa kutokuelewana. Kuna wengine watafikiri pengine tayari maamuzi yashatoka kwa barua hiyo, lakini wamesema kifungu ambacho natakiwa ukizingatie uamuzi kamili, manake huo uamuzi sio kamili. Kuna uamuzi kamili ambao utatoka, ambao ndio utazingatiwa, ila mpaka sasa ni mchezaji wa Yanga. Kwa maana hii ni kwamba hata walipokuwa wanaenda kwenye kamati hiyo ambapo Yanga alikuwa amepeleka shauri lao, ina maana alikuwa ni mchezaji wa nani? Wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo kwa nini Yanga walimuita? Walimuita kwa sababu walikuwa ni mchezaji wao, na shauri lao liliandikwa kwamba mchezaji wetu Feisal anavunja mkataba. Kwa mujibu wa mkataba bado mchezaji wa Yanga. Kwa hivyo ni hayo ambayo unaweza ukayaona mara baada ya sakata la Feisal Salum ambalo limekaa takribani kama wiki kadhaa hivi, kama sio mwezi mzima, karibia linafikia tamati. Hapa naizungumzia Jumatatu ndipo nyundo ya mwisho inagongwa, na kama ikigongwa pengine safari nyingine itakuwa ni kuelekea CAS, mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kisoka, ndiko ambako yatakuwa yanapelekwa, lakini sidhani kama kuna pande yote ambayo itakuwa tayari kupeleka swala hilo CAS, kwa sababu naamini pengine litaishia hapo na hatua zingine zikaendelea kama kawaida. Lakini kwa mujibu wa kamati wao, Jumatatu wanagongelea nyundo ya swala hili, kwa maana ya wanafanya hitimisho. Kama Feisal ndiye ambaye atakuwa mchezaji wa Yanga itajulikana. Kama atakuwa yuko huru itajulikana. Kama watasema haki hii iende kwenye haki hii, basi itajulikana, kwa sababu inawezekana pia haki ikatolewa kwamba tunamruhusu Feisal Salum aende akasajiliwa na timu nyingine, kwa sababu kwa mazingira yaliyopo hawezi kucheza Yanga, lakini Yanga ndio wasimamie mchakato mzima wa kumuuza mchezaji kwa sababu ni mali yao. Na hii ni kwa sababu FIFA huwa wanakuwa wanamwangalia sana mchezaji asikae bila kucheza. Pengine kwa upande wa Feisal Salum anaweza akawa na hofu kwamba nikienda Yanga pengine naweza kafanyiwa makusudi ya kukaa benchi kwa muda mrefu bila kuchezeshwa na baadaye nikakosa kuwa na kiwango bora nikapotea. Kwa hiyo ili nikakilinde kiwango changu itabidi nikatafute kazi sehemu nyingine, nikacheze timu nyingine iwe ndani au nje ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga ndio watakao na jukumu la kuweka masharti. Pengine kwa kama rumors ambazo zikazungumzwa kwamba Fei alikuwa anataka kwenda kujiunga na Azam, pengine Yanga akasema hatutaki timu ya nje, timu ya ndani ikusaini, unataka ukacheze nje ya Tanzania.
Ukacheze huko, ucheze timu za hapa, labda itakuwa fedhea na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza akamuuza na akaenda huko, lakini kwa taarifa ya kamati kwa ujumla imetoa majibu ambayo yatakuja kupatikana Jumatatu, kwa sababu naamini hii ni kwa ajili ya kutoa kiu ya watu na kutoa yale ambayo yanazungumzwa mtaani na kuambia kwamba Fei sio mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Yanga, lakini wao wamesema ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa, ila itakapokuja kuamliwa ndipo ambapo itakuwa tunasema mengine. Lakini kwa ujumla mchakato huo wa Feisal ulikuwa ni mchakato mgumu sana, unaweza kusema ulikuwa na changamoto nyingi sana, ulikuwa na mambo mengi sana. Lakini moja ya vitu ni masuala ambayo yalikuwa yanapasua vichwa vya watu